Mahakama Kuu ya Rufani Tanzania leo tarehe 15 Aprili 2026 imetengua zuio lililokuwa linaikataza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kufanya shughuli za kisiasa. Katika hukumu hiyo iliyotolewa jijini Dodoma, mahakama hiyo imeamua kukipa chama hicho uhuru wa kuendelea na shughuli zake za kisiasa kama kawaida, hatua inayofungua tena nafasi ya Chadema kushiriki kikamilifu katika ulingo wa siasa. Uamuzi huo unatajwa kuwa na uzito mkubwa katika mwenendo wa siasa za Tanzania, hasa kuzingatia nafasi ya chama hicho kama moja ya vyama vikuu vya upinzani nchini. Aidha, uamuzi huo wa kukiweka huru chama hicho na kukiruhusu kuendelea na shughuli zake za kisiasa umetolewa na jopo la majaji watatu Mahakama ya Rufani, akiwemo Jaji Augustine Mwarija, Jaji Isa Maige na Jaji Abrahamu Mwampashi. Hata hivyo, uamuzi huo umetokana na mashauri ya mapito ya mahakama yaliyofunguliwa na mahakama yenyewe kutokana na kesi ya msingi ya madai ya mgawanyo usio sawa wa rasilimali za chama baina ya bara na Zanzibar. Sambamba na hayo, Katibu Mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa John Mnyika ametangaza kufanyika kwa kikao cha kamati kuu ya chama hicho mnamo Aprili 28 na 29 mwaka 2026 jijini Dar es Salaam. Kumbuka kuwa Juni 10 mwaka 2025 chama hicho kilizuiliwa kufanya shughuli za kisiasa ikiwemo kufanya mikutano. Aisha Charles, Tifu TV.